Tulikutana na watu wa Nyanungu, watu wa Goronga, watu wa Kwihancha, watu wa Itirio. Tulifanya mafunzo pale Masanga. Ni wangapi mlikuwepo siku ile? Ndugu zangu, tulizunguka jimbo zima tukatoa mafunzo kwa viongozi wa matawi na viongozi wa kata. Kama kuna viongozi wa matawi hapa hamkuja kwenye kikao, nataka niwaambie mlikosa nafasi nzuri, hamkupata fursa ya kuja kusikiliza. Sasa naomba niwaambie, tulikubaliana na tumekubaliana. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu tuna uchaguzi wa nini ndugu zangu? Na tumekubaliana kila kitongoji hatutakwenda kwenye uchaguzi eti kuna kitongoji kinapita bila kupingwa. Hilo kwenye uongozi wangu hakuna. Kila kitongoji tupate wagombea wazuri kwenye maeneo haya. Serikali za wajumbe wa serikali za kijiji wako 25 ukiongeza vitongoji na mwenyekiti. Wanawake 8. Lazima wanawake wawe wangapi?
Wanane.
Nendeni mkaandae wagombea wazuri ambao wananchi watatupa kura. Nataka niwaambie, amesema mheshimiwa diwani, ndugu zangu, hawa jamaa wameongoza wenyewe 2019 20 wenye matatizo ni yale yale kwenye vitongoji vyetu. Mikutano ya vitongoji hawaitishi. Na kwambieni hawasomi mapato na nini?
Na matumizi.
Wanashindaje? Au wanasoma huku kwenu?
Ehe, na ni kweli.
Amesema diwani, wanakula michango mpaka ya rambirambi kwenye misiba. Hao wanashinda hawa? Kwao tujipange, tufanye nini? Namba moja hiyo. Namba mbili, ndugu zangu, nimekuja kuambia historia ni mwalimu. Historia ni nini? Historia ni mwalimu. Histori ni mwalimu. Mwaka 2015 20 hili jimbo lilikuwa na mbunge. Alikuwa anaitwa nani? Jamani, alikuwa anaitwa nani? Hiyo ni historia imeishafanya nini? Andikwa. Mwaka 2020 25 kuna mtu hapa anajiita mbunge japo hakushinda. Kwani alishinda? Pale Nyamwaga kulikuwa na vifaru, au hamkuviona? Na bahati nzuri huyu anayejiita mbunge amekuwa mbunge na ni ndugu yenu watu wa Nyanungu. Hivi tunavyozungumza kwenye uongozi wake vigingi viko kwenye kata ya Nyanungu, vipo havipo? Hiyo ni historia imeishafanya nini? Nataka niwaambie historia imeandikwa hapo juu. Ukienda Kegonga mifugo inapigwa risasi. Mifugo inafanya nini? Na vijana wanapotea. Vijana wanafanya nini? Mbunge hasemi. Hiyo ni historia inafanya nini? Au anasema? Ukienda hapa chini Masanga, ukienda kata ya Goronga, ukienda Kenya Mosabi, ukitoka hapa ukaenda Kwihancha, ukaenda pale Karakatonga, vijana wanapotea, mifugo inapigwa risasi.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Hapa kuna mtu anajiita mbunge, hasemi matatizo yenu. Kazi yake, naambiwa jana amenunua kreti za bia watu wanakunywa. Kreti za bia ndio matatizo ya watu wa Tarime. Nataka niwaulize watu wa Nyanungu, kreti za bia ndo matatizo ya kwenu? Ninataka niwaambie, sisi tulikuwa hapa na jimbo. Hapo mnakumbuka tulikuja na waziri wa maliasili na utalii, si mnakumbuka? Tulikuja hapo tukamwambia vigingi vilivyowekwa, hata mpaka kitongoji kimoja kiko kijiji cha Nyandage hapo. Tulienda, kulikuwa na kigingi, kiling'oka hakikung'oka. Leo anayejiita ni mtoto wenu, mbaguzi huyu, amefanya nyinyi mmewekewa nini? Vikoni. Na watu wanaumia, hasemi matatizo ya wananchi. Juzi tarehe 1 hapo mwezi wa 5 nilikuwa hapo Mliba. Kuna kijana wenu wa hapa amesoma vizuri, anafanya kazi Marekani, anaitwa Dr. Machera. Anaitwa Dr. Akaja nyumbani akakuta barabara hiyo ya kupita hapo Bungurere kwenda Kangaliani inakwama hapo. Akasema mimi naleta trekta, greda ilimie watu wetu barabara. Huyu jamaa ameenda hapo amezuia ile trekta isilime barabara ya watu wenu. Anawapenda huyu, hawapendi?
Hatupendi.
Amezuia greda, yule dokta ameondoka hapo chini, anajiita mtu wenu. Juzi mwezi wa 3 tarehe 20 Tarehe 20 mwezi wa 3 TRA imekuja hapo Mliba. Hapa sisi simenti Kenya hapo mpaka Waitirio ni shilingi 19,000. Sisi simenti ya Tanzania uifate Tarime 25, ongeza usafiri itafika hapa Nyanungu kwa 30,000. Si ni ukweli? Nyinyi mnataka kununua simenti hapo, TRA inawafukuza, inawakamata, haitaki Watanzania wa Nyanungu mjenge nyumba nzuri. Bati Kenya ni bei chini, hapa Tanzania bati ni bei juu. Mnasema mna mbunge hasemi juu.
Hili jimbo limeongozwa na Mheshimiwa Heche 2015 mpaka 2020. Kweli uongo? Na bahati nzuri mlikuwa na diwani wa kata hii kwa kipindi hicho akiwa ni Mang'enyi, wakiwa na mwenyekiti na diwani wa viti maalum huyu mama Nyangi hapa. Sawa sawa? Ukweli ni kwamba nyie hapa tulishawahi kufanya mkutano hapa. Wamama wanalia vijana wao wamekufa wameisha. Kweli uongo? Wamama wanalia siku hizi mbanu hilo hawana maziwa. Ng'ombe zao zote zimeishia wapi? Pori. Kuna mtu yuko hapa anakimbia. Yeye anaamini kwamba watu matatizo yao kuyamaliza ni kutengeneza vimwenso, ni kununulia watu viroba, ni kununulia watu Serengeti. Hayo ni mambo ambayo hatuwezi tukayafanya, na hatuwezi tukaongozwa na mtu wa aina hiyo ambao anawaza kwamba ili umfanyie mtu maendeleo lazima umuturi vimwenso konda. Tunaelewana jamani? Maendeleo ya watu ni kuweza kuwatengeneza watu. Kama mtu anaenda shambani aende alime, atavuna majunia 5, atauza majunia 3, majunia 2 yatabaki, abana mbara ibara nyukirunguli. Sijui tunaelewana? Lakini kuna mtu yeye akitembea akiwa hapa anawaambia vingine, akiwa kwingine anasema vingine. Tunaelewana? Sasa tunataka tuzungumze na nyie. Haya mambo tuyafanye. Na sasa hivi tunaenda kwenye serikali za mitaa, ndugu zangu. Tunaelewana? Tunaenda wapi? Kwenye serikali za mitaa. Wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa nini? Wa vijiji. Tunataka tupate viongozi wazuri ambao watajua matatizo ya watu, ambao watajua namna ya kusimama na watu na namna ya kuweza kuwatetea watu. Tunaelewana? Hao watu walishachoka.
Makanya, kwa jina maarufu ni Nyang'ana, ndiye katibu mwenezi jimbo la Tarime Vijijini, ambaye nimezunguka jimbo hili karibu vijiji vyote kukijenga chama, na leo tumefika. Ninayo furaha sana kukutana na nyinyi katika muundo huu. Makamanda Peoples, namna gani tunaweza kuunganisha nguvu za matawi yote yaliyopo ndani ya kata hii ya Nyanungu kwa kuunganisha na makata zingine zilizomo ndani ya jimbo la Tarime Vijijini, kuhakikisha kwamba katika chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa ndani ya mwaka huu 2024 ndani ya vitongoji 500 tumechukua vyote, tumevilamba, na uchaguzi mkuu unaokuja tunashika dola. Hiyo ndio dhima yetu. Kwa nini tumekaa chini ya mti hapa tunaweka mikakati? Mtu akikuuliza kule mlikuwa mnafanya nini, usimumunye maneno, mwambie tulikuwa tunakaa na kupanga mikakati namna ya kuing'oa CCM madarakani kwa njia ya demokrasia kwa kupiga kura halali. Makamanda Peoples, usimwambie tulikuwa sisi tunafanya nini. Mwambie mpango tulionao ni kwamba tumewachoka pishe. Hakuna lugha nyingine.
Kwa jina naitwa Rusia Patrice Maro, ni katibu wa baraza la wanawake Nyanungu. Leo tulikuwa na mkutano wa chama, tumepokea viongozi wa jimbo kwa maana ya katibu pamoja na wajumbe wake. Ukweli ni kwamba chama chetu kimejitokeza, wanachama wamejitokeza, na lengo la kufanya mkutano wa chama ni kubaini viongozi ambao tutawaweka kwenye serikali za mitaa. Na mshukuru Mungu viongozi wamejitokeza. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato. Lakini kikubwa ni kwamba tumehamasishana wananchi waje wajitokeze kwa ajili ya kuja kujiandikisha ili tuweze kuchagua viongozi ambao tunahitaji.
Kwa majina naitwa Babelemeki, katibu mwenezi wa kata ya Nyanungu.
Kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tulikuwa na kikao cha kuhakiki wanachama wa kata ya Nyanungu kama chama kipo hai, na tumeridhika na tumekiona kwamba chama kipo hai, watu wameitika mwitikio, ila na vile vile baadaye ndo tukawaita vijimbo, wamekuja hapa wamefika ili watambue uhai wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Nyanungu kama upo hai, na viongozi wetu kama ulivyotuona hapa na kama viongozi wetu walivyofika hapa, wakaona ndo tumeanza msisitizo wa kufanya vikao vya ndani ili kujipanga kuelekea chaguzi za serikali za mitaa.